Mariamu! Wewe Mariamu, njoo nikwambie. Naona unatafuta kaburi la mtu aliyezaliwa tarehe kama yako. Sikiliza shoga yangu, usipate tabu. Mimi nimezaliwa siku moja na wewe njoo.
Mbona unakimbia? Kuna nini?
Yaani mganga wewe acha tu. Nashukuru hata Mungu kukutana na wewe hapa. Umenipa maelekezo. Nimefanya kama jinsi ulivyonielekeza. Lakini kipindi nipo pale makaburini, kikatokea kimtu sio kimtu, mifupa sio mifupa, yani hata sielewi. Yaani unavyoniona hapa, mpaka kichwa chote kinauma. Naomba nisaidie mganga tafadhali.
Tawile, tawile, hicho kitu nishakiona, na ndo maana mimi nikawa nakuja huku kukufuatilia nyuma nyuma ili nikupe msaada. Unaiona hii dawa? Shika. Sasa hiyo dawa utaenda nayo mpaka nyumbani moja kwa moja bila kupita sehemu, kisha utaitia kwenye maji na utaoga. Ukishamaliza kuoga, ingia ndani ulale, na usifanye jambo lolote lile, wala kufanya kitu chochote, wala kuhangaika mpaka nitakapokuita mimi. Siku zingine hizo uendelee kutulia kwenu, sawa? Acha nikafanye hii kazi mimi.
Sawa mganga. Nashukuru sana. Yaani hata sijui bila wewe, sijui hata ningefanyeje. Asante sana mganga. Mungu akubariki.
Mdogo wangu, nimekuja hapa, kuna jambo nahitaji tuzungumze. Katika pitapita zangu nimeenda hadi kwa yule shehe Kisauti yule. Baada ya kufika kwake, kuna taarifa amenipa, lakini hii taarifa imenishangaza sana. Kumbe huyo mchumba wako hajaniibia mimi peke yangu, amemwibia mpaka Kisauti. Tena kampora simu yake vile vile, anapora afu anakimbia. Sasa nimekuja hapa kukwambia, tafuta mwanaume mwingine. Yule mchumba wako hakufai mdogo wangu. Muda wowote yule anaweza akaingia kwenye 18 za raia wenye hasira kali, na wale dawa yao huwa ni moto tu, wanapiga tu kiberiti, wanawasha kwenye tairi, utabaki mjane. We bado mzuri, bado mdogo, eh? Utapata mwanaume yeyote yule atakupenda na atakuoa. Achana yule mpumbavu yule, atakuacha kwenye mataa.
Kaka, una hakika na unachokiongea? Kwa hiyo unataka kuniambia Liza alikuibia hela na kukula kwenye kamari, si ndio?
Kwenye kamari? Kwa hiyo alikuja akakudanganya kwamba pesa tumekutana naye kwenye kamari akanila afu akaondoka nazo au nikaondoka nazo. Mdogo wangu, alikudanganya. Hivi maisha yako yote ulishawahi kuniona mimi kaka yako nacheza kamari? Hebu wewe ongea, ushaona kuniona mimi nacheza kamari? Sijawahi kufanya kazi ya kucheza kamari. Alikudanganya. Sasa unaona huyu mwanaume hakufai. Maana yake kukuambia ukweli anashindwa, kwa sababu anajua tabia anazozifanya ni mbaya. Kwa hiyo mimi nakuomba mdogo wangu, shituka mapema, achana na huyu Rizi, huyu hakufai. Tafuta mwanaume mwingine, utakuja kunikumbuka.
Kaka, mimi siamini kama Lizi anaweza kuwa mwizi. Lizi hawezi kuwa mwizi. Utakuwa wewe umetafuta huko maneno, umezunguka wewe umetafuta uongo kuja kuniambia mimi kwa vile unachuki naye na hutaki anioe. Sasa mimi nitaenda hadi kwa huyo Lizi. Nitamuuliza. Na akiniambia vitu tofauti na unavyoniambia wewe hapa, tutakosana kakaangu. Yaani tutakosana kabisa.
Halo, mwenye simu hayupo.
Wewe ni nani? Na una simu ya mume wangu.
Mimi ni dada yake. Kaka bado hajaachiwa, yupo kituoni mpaka muda huu.
Hajaachiwa? Na kina nani? Na mbona unanichanganya?
Ina maana huna taarifa? Kama hujui, kaka amekamatwa, yupo kituoni mpaka muda huu, bado hajaachiwa.
Kakamatwa? Yupo kituo gani? Na kakamatwa kwa kosa gani?
Yupo hapo kituo cha kati, anatuhumiwa kwa makosa ya wizi, na kwa mujibu wa polisi wanasema walikuwa wanamtafuta muda mrefu sana, akiwa anatuhumiwa na kesi hizo hizo za wizi.
Halo? Halo?
Unaiona hii dawa? Shika
Mtaalamu, dawa ya kazi gani tena hii? Wakati mimi nimekwambia shida yangu kubwa, nataka yule jini atoke pale nyumbani kwangu. Eh? Tena yule mtoto mdogo ambaye sasa hivi ndo anayenisumbua. Yule mtoto ni nusu binadamu, nusu jini. Ananipa shida sana. Sasa hii dawa hii itasaidia nini? Wakati umenipa dawa hapa, matatizo alionikuta najua mwenyewe. Tumia uwezo wako mtaalamu. Nimekuja hapa utumie uwezo wako umuondoe yule kiumbe. Lakini hii dawa unayonipa sasa kazi gani?
hiyo dawa sasa, ndiyo itakao kusaidia kukiondosha hicho kitoto. Nisikilize, utaenda mpaka nyumbani, kisha utachukua hiyo dawa na kujipaka kwenye uso wako. Wakati unajipaka, tumia mkono wa kushoto. Sasa ukimaliza kujipaka, utaenda utakibeba hicho kitoto moja kwa moja na kwenda kukitupa huko kokote utakakoona wewe nafaa. Na kuanzia hapo hakitaweza kurudi, na wakati unakibeba pia hakitaweza kuona wala kutambua chochote kile. Sawa?
Mtaalamu, unajua bado imani yangu inanionyesha hii dawa haiwezi kunisaidia. Lakini una hakika kabisa kwamba hii dawa nikiitumia tatizo la yule mtoto litaisha? Mtaalamu, mimi na jambo jingine nakukumbushia tu, nilikuja hapa nikakuomba uniangalizie kuhusu mke wangu, lakini mpaka sasa hivi upo kimya, hujazungumza lolote. Sijui mke wangu yuko wapi. Kwa nini unakaa kimya mganga? Sema lolote basi na mimi nielewe ili niwe huru. Sina amani kabisa. Sina amani kabisa mganga.
Swala la mke wako nalipambania sana. Hivi ninavyoongea, hiyo kazi nimeikabidhi kwa mizimu. Muda sio mrefu utapata majibu. Na kuhusu hiyo dawa, Uhakika nao. Mimi ndiye mganga Makofi. Nikikwambia kitu na hakika 12,000%. Nenda kafanye kama nilivyokuelekeza.
Kaka, ume usoni hayo manini? Eh? Au hujajiangalia kwenye kioo?
Hamna mdogo wangu. Mimi naumwa. Kuna shida kwenye ngozi ya uso wangu. Kwa hiyo hapa nimepaka tu dawa. Wala hamna kingine cha ziada.
Kulikoni? Mbona una mtoto? Na huyo mtoto ni wa nani? Na unampeleka wapi?
Huyo mtoto ni wa jirani yangu. Na huwa anapenda sana kuja kukaa na Mariamu hapa nyumbani. Lakini wamekuja wamemwacha afu wameondoka. Sasa mtoto analia sana. Nimeona sio vizuri mtoto aendelee kulia wakati nipo ndani. Kwa hapa nimembeba nampeleka nyumbani kwao.
Ila tuachane nayo kakaangu. Yaani mwenzako hapa nipo mdogo wako na matatizo makubwa sana. Nimeenda hadi kwa mchumba wangu. Nimefika hadi pale. Nimemuulizia, wanasema amekamatwa na polisi. Tena kwa kosa la wizi. Kwa hiyo nimekuja hapa kakaangu, nilikuwa naomba unisaidie, twende tukamtoe. Nakuomba sana kakaangu.
Mkono wa Maradona. Sasa nisikilize mdogo wangu. Mimi nilipokuambia kwamba mchumba wako ni mwizi, uliniona kama simpendi, eh? Alafu ukasema kila mtu afanye mambo yake. Sasa kwa kuwa ulinikataa kwenye shida zangu na mimi kwenye shida zako sitaki unihusishe. Mwache afungwe. Si ameataka mwenyewe. Ameingia kwenye mikono ya sheria, ngoja sheria ifanye kazi yake. Siku nyingine usirudie kuja kunieleza huo ujinga wako. Unang'ang'ana mwizi, mwizi wa kazi gani? Wewe.
Kaka. Kaka.
Kulikoni? Mbona kimya? Toka nilipokuambia nikakuelekeza ukafanye kazi fulani, mpaka leo hakuna mrejesho wowote. Nini kinaendelea?
Mganga, mbona unanichanganya? Mara mwisho tunakutana mimi na wewe, umeniambia kuwa nisitoke nyumbani mpaka utakaponiita. Kwa hiyo mimi mpaka sasa hapa nilipo nasubiria tu hapa wito wako. Sasa hivi sasa unaniambia mbona kimya? Mbona unanichanganya mganga?
Wewe binti, umechanganyikiwa. Wapi tulikutana? Mimi nikakwambia usitoke nyumbani wala usije kwangu mpaka nikuite. Wakati mara ya mwisho tumeachana kilingeni kwangu na nikakupa kazi, kuna vitu nilikutuma nikakwambia nenda kalete 1 2 3. Mpaka leo kimya. Wapi tulikutana na lini?
Alafu ujue mganga, acha kunivuruga. Unaniambia mara mwisho mimi na wewe tumekutana pale Kilingeni. Mara mwisho mimi na wewe tumekutana kipindi ambacho natoka makaburini. Tena nisije nikaongea kwa nguvu watu wakanisikia. Nimekwambia kabisa mganga, nimetoka huko nimekutana na matatizo. Nimekutana na kiumbe cha ajabu. Mifupa sio mifupa, sio hata kiumbe gani kile. Umeniambia kabisa chukua hii dawa, nenda kaogee. Tena usije ukatoka ndani au usije ukatoka bila mimi kukuambia. Kwa hiyo nisiende kwa mganga yoyote na wala nisije kwako mpaka utakaponiita. Kwa hiyo mimi nimekaa muda wote nasubiria wito wako kwa wewe. Sasa hivi sasa unaanza kuniambia kwamba mimi na wewe mara mwisho kuonana Kilingeni wapi? Hebu acha kunivuruga.
Hivi unachokisema ni kweli au unatania? Yaani ulikutana na mtu anayefanana na mimi na akakupa dawa akakwambia uende uoge. Ah, na vipi hiyo dawa ulioga?
Ndiyo, nimeoga. Nimefanya kama jinsi ulivyoniagiza. Sidhani kama safari hii kuna sehemu nimekosea.
Maana nimefuata maagizo yako mganga.
Yaani tayari tushafunga goli la mkono. Nani alikwambia sasa ukaoge? Huyo sio mimi, sikuwa mimi. Tumeingizwa sasa mkenge. Tumeingizwa mkenge.
Kwisha habari yangu.
Sele, kumbe wewe ni mjinga kiasi hicho. Nani amekwambia uende ukamtupe mtoto? Ruhusa hiyo amekupa nani na kuuliza? Sasa nakwambia hivi, rudi ukamfuate yule mtoto kabla sijakufanya kitu kibaya.